Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, kwa namna ya pekee amenisaidia nimeweza kulimaliza hili pambano salama. Kama ujuavyo, hili ni pambano ambalo lilikuwa na watani wa jadi, lina ushindani, linavuta nikuvute. Inawezekana kuna upande mmoja kwa namna moja au nyingine usikubali, lakini maamuzi ya majaji tuyaheshimu. Na kikweli niwashukuru wa Tanzania, wamejitokeza kwa wengi, na ninawashukuru sana kwa kusapoti mapambano yangu. Nimewaambia tarehe 30 tunaenda kusherehekea ushirikiano wao mkubwa. Fight ya tarehe 30 mwezi wa 10 tunaenda Kidimbwi. Tunaenda Kidimbwi Beach ili twende tukaenjoy watu wa ngumi kutokana na mafanikio ambayo tumepata mpaka sasa. Sio ya kwangu peke yangu, lakini ushirikiano wa wote. Na pia nisisahau kushukuru viongozi wangu akiwemo mkuu wa majeshi kwa kuendelea kunipa kibali, kuendelea kusimamia haya mapambano, vinginevyo nisingeweza kuandaa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu na familia yangu kwa ujumla kutokana na kunipa walau nafasi, kwa sababu ukiandaa pambano kama hili upati muda mwingi wa kukaa na familia, upati muda mwingi wa kusocialize. Watu wanalalamika upokee simu, unahangaika kwa sababu ya pambano. Kwa hiyo niombe radhi wale ambao kwa namna moja au nyingine na wa kwanza kutokana na kuandaa haya mapambano.
Sasa Semunyu, kwa katika mapambano yajayo umefikiriaje katika kuandaa venue? Ina maana, kwa maana kwamba pambano hili inaonekana watu walipitiliza kuliko idadi ambayo pengine watu walikuwa wanahisi kuna watu wasingekuwepo, lakini idadi ilikuwa nyingi.
Ndio maana nasema safari ijayo tunaenda Kidimbwi ufukweni ili tukaenjoy vizuri ngumi, tuangalie katika Dar Boxing Derby. Zitakuwa dabi za ukweli, dabi ambazo zinatikisa jiji la Dar es Salaam.
Unafananisha vipi mapambano yaliyopita na pambano hili?
Pambano hili limekuwa na challenge nyingi sana kwa sababu hao ni wapinzani. Kila ukifanya hiki huyu anaona hiki, kila ukifanya hiki anaona hiki. Lakini nashukuru mwisho wa siku pambano limefanikiwa.
Kwa hiyo gari anaondoka nao leo leo au kesho au utaratibu ukoje?
Hapo alikuwa anaongea na mimi hapo, ameniomba akasema, Semunyu, hali ya usalama si nzuri, naomba niondoke. Mimi nakuamini, tumeshafanya mengi na kujua, na naomba unisaidie katika maisha yangu. Kwa hiyo naomba niondoke saa hizi.